Tupate neno la kutusaidia siku ya leo ambalo lina Yesu anaanza kukazia juu ya kukesha. Anasema kwamba mkesha unaotakiwa kwa Mkristo ambaye ametoa maisha yake kumfuata ni wa namna gani? Ni wa kusali usiku wote mpaka asubuhi, kuwa macho. Mkesha wake Yesu anaozungumza ni tofauti kabisa. Mkesha anaozungumza Yesu ni ule ambao kwamba wakati wowote ule mimi nilipo lazima nihakikishe kabisa kwamba ninakuwa mwaminifu kwake yeye. Na anatumia mfano huu, amesema wa wakili mwaminifu. Wakili ili ufikie hatua kubwa sana ya wakili, wanasheria wenzetu wanafahamu, ya kwanza lazima kupita katika mitihani migumu sana. Alafu ile mitihani ile inakupelekea kujua siri nyingi za watu. Na baadaye zile siri nyingi za watu, manake watu wanaweka dhamana maisha yao kwako. Kwa hiyo utajikuta automatic una vitu vingi sana, mali zao na kila kitu. Haraka haraka, wakili si mtu maskini, ni mtu ambaye ni tajiri. Sasa anakuja kutupatia mfano kwetu sisi, anasema ukishakuwa Mkristo tu tayari wewe ni wakili. Yaani Mwenyezi Mungu amewekeza vitu vingi sana kwetu. Amewekeza vitu vingi sana kwako. Kuna siri nyingi sana unazozijua. Na ni kweli ukiangalia, nimekuwa nikiambia baadhi ya watu wengine kwamba umepata kazi na mafanikio fulani kwa sababu ya Ukristo wako. Sasa ule umati wa vitu vingi unavyovijua na siri nyingi unazojua, anasema mwisho wake ni utumishi. Yaani kwamba Mwenyezi Mungu ameleta vitu kwangu ili viweze kuwafikia wengine. Ndio maana amesema kwamba huyu wakili anasema kwamba ili awasaidie watu wengine, awapatie vitu kwa wakati wake. Sasa kama mimi nimewekwa katika nafasi fulani ambapo ninapaswa kufanya vitu kwa wakati wake, ninaanza, mtu amekuja leo ananiambia njoo kesho. Amekuja sasa hivi fanya hivi na hivi, simwangalii. Siwapatii watu huduma kwa wakati wake. Amesema kwamba ninakuwa ni wakili nisiye mwaminifu. Maana yake ninaanza kuzama katika dhambi za ulafi ambazo ameziandika hapa. Amesema ninaanza kuwapiga wanaume kwa wanawake, ninaanza kuwatesa. Kuna sehemu fulani nilienda nilipokuwa hija, tukasali sala moja kwa wale wa Israeli, wamesema kwamba usije ukamuumiza mtu yoyote yule duniani. Usije ukamsababishia maumivu yoyote yale ukamtesa. Wanasema kwamba ukimtesa mtu ukamsababishia maumivu, yule mtu akilia mbele ya Mwenyezi Mungu, amesema kwamba nchi inachafuka, nchi inavurugika, hekalu inachafuka kwa ajili yako wewe. Usije ukamfanyia maumivu, ukaleta maumivu kwa mtu yoyote. Sasa ukianza kuwaletea maumivu watu, amesema kwamba tayari wewe umeingia katika ile shida, umeanza kuwatesa watu. Ndio anatolea mfano, amesema kwamba ulikuwa unajua unachopaswa kwenda kukifanya, alafu hujakifanya. Amesema mapigo yatakuwa ni makubwa sana. Ya pili, ulikuwa hujui sana, alafu ulikuwa hujui unapaswa kwenda kuyafanya, lakini ukifanya makosa mapigo yatakuwa ni kidogo. Anamalizia amesema sisi ambao tumepewa mengi tutadaiwa mambo mengi sana. Na nimekuwa nikwambia kabisa kwamba wewe ambaye ni Mkatoliki umepewa dhamana ya mambo mengi sana sana, ya kujua mambo mengi makubwa. Tutadaiwa sana. Mimi nitadaiwa sana na mwenzangu atadaiwa sana. Hebu leo hii katika majukumu yako siku ya leo hii, fanya kwa uaminifu. Uweze kuwa mwaminifu kwa kila ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia. Uwe mwaminifu, uwe mwaminifu. Uaminifu unatupelekea kuinuliwa. Uaminifu. Amesema kwamba ulikuwa mwaminifu kwa mambo madogo, utakuwa mwaminifu kwa mambo ambayo ni makubwa. Dumu katika swala zima la uaminifu na utamwona Mwenyezi Mungu akiwa anakubariki. Tumsifu Yesu Kristo.